Mlibeba cameras ama hizo machines zote, hakuna mtu aliwazuia. Nikasema mfunguliwe mpaka hata bedroom. Nataka kuuliza kama governor, mlipata nini? Na mlikuja mkaweka makaratasi na vitambaa vya yellow kila kona, kumaanisha ya kwamba hii ni crime scene. Ofisi ama governor's residence ni crime scene. Mliweka hizo vitambaa zote, alafu sasa tumemaliza wiki kama 3 na hamjasema mmepata habari gani. Familia yangu pia inahitaji haki, inahitaji justice. Muwepeana leseni ya watu kutoka nje kwa mikutano hapa na pale, wakizungusha maiti ati kwamba gavana ndiye ameua. Nyinyi kama DCI, kuna haja gani ya kuzunguka na masubaro huku na kuna watu wanajua yule aliua mtu? Mbona mwende kumchukua waambie ukweli?
Yes.
Kama gavana wa Meru nilisema sitaongea wakati uchunguzi ulikuwa unaendelea, lakini sasa ni wakati wetu wa kuongea. Number 2, mulikuja hapa tena mkabeba simu za wafanyikazi wangu wote mpaka ya huyu mtoto mkabeba, mkaandikisha statement mpaka ya huyu mtoto. Mumepata nini kwa simu zao? Mkachukua simu ya mfanyikazi wangu anayenipikia chakula, mkachukua simu ya mtu ambaye anafagia hapa, mkabeba vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji. Mbona mna update mambo nusu nusu? Mnapaswa kutuambia kupitia hizi simu tumepata hii na hii na hii, kupitia hii na hii tumepata uchunguzi namna hii. Mimi kama governor nataka kuprotect integrity ya ofisi yangu. Nataka uchunguzi mlioufanya, kwa sababu leo mmecharge watu, mmeamua kucharge watu. Mtoe kwa uwazi kwa media, mlipata nini kwa governor's residence? Simu yangu ndio ilikuwa ya kwanza kufanyiwa uchunguzi na ilipeanwa na court order, order ikapeanwa ya kwamba simu yangu ichunguzwe. Mlipata nini kwa simu ya governor? Hiyo ndio maneno tunataka kujua, kama kweli kuna uchunguzi wa ukweli unafanywa. Lakini nataka kutangazia dunia ya kwamba uchunguzi umejaa siasa tupu. Siasa tupu. Na hatutanyamaza, tutataja watu kwa majina. Huyu mtu ambaye ni mshtakiwa the key suspect mkuu ambaye ni Supu, mnahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu. Kwani Supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Ndio mbebe kijana ati mseme ati kwa sababu Supu alimpigia simu you want to charge him. Wale ambao wamewasukuma kisiasa kwa sababu mnasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure wapatie nyinyi ushahidi. Maana tutahitaji haki kwa kijana wetu, ninahitaji haki kama familia yangu. Huyu mshtakiwa, kama vile First Gentleman amesema, mwenye alikuwa anamtorosha ni DMK Kiogora, ameandika statement. Huyu mwenye ni marehemu Sniper, siku hiyo tarehe 2 tuko na information ni nani walikuwa wanampigia simu. Mbona hawajaandika statement au wengine? Huyu marehemu Sniper alipigiwa simu na mtu mmoja peke yake, hakuna mtu mwingine alimpigia simu. Kuna yule pia waliongea na Sniper to the last minute. Tunajua mambo mengi. To the last minute kuna yule aliongea na Sniper mpaka dakika ya mwisho, na tuna habari ya kwamba mumemuita mkamwambia andikisha 1 2 3 4. We know, we have a lot of information. Na huyo mwenye aliongea na Sniper to the last minute, tuna habari ya kwamba alitumiwa pesa na deputy governor wa Meru. Hiyo pesa alitumiwa na M-Pesa ilikuwa ya nini? Mbona DCI hawajatuambia ya kwamba kuna mtu aliongea na Sniper more than 15 times that same day, na aliongea na yeye until the last minute, na alitumiwa pesa na deputy governor? Tunataka kujua. Tunataka kujua alipoandikisha statement Mbona hii kuwekwa hadharani ya kwamba kuna mtu upande ile ameandikisha statement? Ni wale tu wako upande wa gavana ndio wanaandika statement, hakuna wale wako upande ile wanaandika statement. Tunataka kuelewa. Lakini cha muhimu dunia ijue ya kwamba hapa ni siasa, na askari hawafichi, wanasema ya kwamba wamesukumwa kisiasa. Na nina kabisa nitasimama na nitaongea, na si leo peke yake, siku nyingine na nyingine nitaongea. Na kuanzia leo tumeamua kama ni hiyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari.
Yes.
Hakuna muoga. Na ningependa CS ajue ya kwamba mimi si nominated governor, my friend. I'm not a nominated governor. I'm a duly elected governor. Na tulipambana kwa ballot nikakuangusha.
Yes.
Kama unataka kuingia siasa ya Meru, jipange 2027 tukutane. Hakuna uoga. Lakini siasa mbaya hapa Meru hautaishi kusumbua watu. Tumekunyamasia kwa muda, tumekupatia nafasi, fanya kazi ambayo umepatiwa na rais pamoja na PS wako. Tunakuelewa na tunajua hiyo njama ambayo mmeweka. Ati mnasema kwa hiyo investigation lazima muguse mtu mmoja wa familia ya governor. Lazima mtugusie moja, hata kama atatoka mbele, at least mumemguza. Ndio mumemuguza, lakini atatoka tu, maana ukweli haufishiki.
Yes.
Na kuna Mungu mbinguni. Ati msimalize uchunguzi kabla ya kuguza mmoja wa governor ama kubeba fasi. Mlikuwa mna target watu watatu, tunajua hivyo. Aidha muguze huyo ndugu yangu ama first gentleman ama Miriam. Aibu kwenu. Kwa wale ambao wanatumia vitengo vya serikali vibaya. Na kwa sababu mmefanya vile ambavyo ilikuwa mapenzi yenu ya kuhakikisha ya kwamba mmepata one of the governors family ndio muweze kuandika, haitaishia hapo. Tutasukumana kotini vilivyo.
Kabisa.
Tutasukumana na mpaka mtoe ushahidi. Na kwa mimi kama gavana, kwa wale ambao wamesema gavana ni muuaji na kunitaja na majina mbili, niko na nyinyi kotini.
Hapo sana.
Nataka damages. Kulipwa. Na si kulipwa hivi hivi, nitalipwa. Na mimi kama gavana sitakubali hiyo upuzi tena. Leo nimeamua. Na kuanzia leo ni kabati kabati kaende kaende.
Kama kuna
Kama umepewa kazi wewe ni CS, enda ukafanya kazi yako. Sijui umeleta fertilizer ngapi, sijui umeleta mboleo ngapi huku. Fanya kazi ambayo umepewa na rais. Kama wewe ni PS, kazi yako si kusunguka sunguka huku ukikoroga ma MCA. Fanya kazi yako kama CS, na kila mtu afanye kazi yake. Nimewanyamazia ya kutosha, lakini sasa ni head on collision. Sitawanyamazia tena. Hapa nilipewa nafasi na mwananchi na kura zaidi ya 200,000 na nitasimamia Meru kabisa. Nataka kusema hivi. Namshukuru Mungu maana mmemaliza uchunguzi. Lakini kuna vijana mmekaa nao more than 2 weeks. Mmekaa na mfanyikazi wangu ndani, hata swali hamjawahi kumuuliza, mnafungia wao, mnabeba, mnaenda mnafungia, ni kama wanakaa kwa hoteli. Tunawauliza, mnaulizwa nini? Hakuna. Mnapelelezwa nini? Hakuna. Mnakaa na wao kuharibia watoto wa wenyewe majina. Mumeenda stage, mnachukua mwingine anaharibiwa jina, mnachukua mfanyikazi wa serikali anaharibiwa jina, mnaweka starehe kwa Nairobi. Nani atarekebisha hiyo makosa ambayo imefanyika? Ati sasa mmeachilia kila mtu, mmebaki na key suspect na kamoja ka familia ya governor, ndio sasa ionekane governor ako part and parcel. Shame on you.
Shame on them.
My family will never be involved in such act ambazo hata Mungu mwenyewe anajua. Ingine, wakati nilitoka Senate, nilisema ya kwamba naenda kutafuta peace. Lakini nashindwa hii peace itapatikana namna gani, kwa sababu kila MCA ambaye anataka kuja upande wangu anatolewa kwa kamati. Kuna Frida Naitore, nominated MCA na UDA. Wakati alikuja kwangu ametolewa kwa kamati. Kuna Kiroria wa Thangatha Ward, kwa sababu alikuja kwangu ametolewa vice chairman. Kuna majority leader Mawira ambaye alikuwa the impeachment mover Kwa the last one. Akakuja akasema, "Gavana, tufanye kazi kwa pamoja." Jana mmemtoa kwa hiyo position. Who is behind this? We want to know. Na ninataka kuambia rais ya kwamba kuna cartel ambao wataharibu chama Meru hapa. Wakijifanya hawa ndio walitafuta kura sana. Kura gani? Bila hawa rais watu wanakupenda na watakupatia kura bila hawa makatero.
Kabisa. Kabisa.
Si watu wajifanye ati wako karibu na rais sana, wako na power ya kupeleka investigators this direction, wako na power ya kuamua nani atashikwa, wako na power ya kusema nani ataachiliwa, wako na power ya kusema toa majority leader, wako na power ya kudo what they want in Meru. No, not in Meru again. Na rais usidanganywe na watu wachache ambao wanajifanya hapo ni superpower, ati wako Meru hapo wanajifanya nini nini nini.
Wataleta kwa meza, hakuna.
Hata wakikuja kwa debe hao ma MPs watagaragazwa wote.
Kabisa. Nakuja Meru aone.
Na kuja mwenyewe Meru uone ya kwamba wale mabroka ambao wanajifanya ni wa UDA hawana ground, hawana watu.
Kabisa.
Ni debe tupu zinapiga makelele huko juu.
Kuweka mikutano.
Kama Rindikiri hakuna.
Unashinda hata kuweka mkutano.
Hata mikutano hawezi kujiwekea. Sasa wamechukua hiyo nafasi ya kifo ya mtoto mdogo, wanazunguka na maiti wiki mzima, wiki ingine mzima, because they cannot afford to do a public rally. Hao wenyewe mpaka watafute njia ya kujiuza kisiasa. Maana mligongwa Senate mkakuja mkakuwa idle, hamna njia ya kujiuza, sasa mkatafuta ka avenue ya kuzunguka zunguka kila soko. Shame on you.
Shame on you.
Gavana wa Meru si muoga. Ukiona gavana ako hapa na watu wamempatia nafasi ya kuongoza, you are not dealing with a simple woman.
Yes.
My friend, you are not dealing with a simple woman. Una deal na mtumishi wa Mungu, mna deal na mchapakazi, mna deal na mtu anajielewa na anapeleka Meru wapi. Lakini hii siasa duni ambayo umeanza kuleta Meru, hatutakubali. Ingine, kuna hao mabloggers ambao ni sponsored na wale ambao wana sponsor hizi ma media zenu na wengine wana sponsor magazeti yenu. Juzi nimeona mmeweka First Gentleman front page. Kesho kama mnajiamini niwekeni front page. Mnalipwa, mnaweka mtu front page ati mpaka muweke jina ya governor ndio hiyo story ikimbizane ama iendeshane. Mpaka muweke governor's brother ndio hiyo story iendeshane. Maana itafika mwisho, hakuna jambo halifiki mwisho. Mtapeleka aibu wapi? Where? Watu waache kutumika kisiasa. Watu waache kutumiwa vibaya na watu wachache ambao wanahitaji tu kukula na kujitengenezea majina kivyao. Mimi kama gavana wa Meru, number one, nitahitaji haki kama mama, nahitaji haki kama kiongozi, nahitaji haki ya familia yangu, nahitaji haki ya Sniper ipatikane, nahitaji haki ya familia yangu ipatikane. Ya mwisho nikimalizia hapa, kwa sababu mlisema ni scene of crime, governor's residence. By tomorrow lazima DCI na vitengo vingine ambavyo walisema ni scene of crime watupatie ripoti walipata nini kwa governor. Failure to that, tutaandamana kama Wameru mpaka tuitishe ripoti ya governor's residence.
Yes.
Kuna ripoti ingine wanazungusha hao mabroga na wengine ati yule marehemu alitolewa ulimi, alitolewa macho. Tunataka information ambaye ilitolewa, anaitwa pathologist ama anaitwa nani? Aseme macho na masikio na nini kama iko intact ama iko intact, tuambiwe. Lakini porojo ingine mnazungusha, my friend,